Kwa bei nzuri, lakini bado kwa bei ile utakuta kwamba tuliwanufaisha wakati mwingine zaidi walanguzi. Lakini je, na halmashauri ilinufaika kiasi gani? Tukiangalia kwa ujumla kwamba halmashauri iliweza kupata kiasi gani, sidhani kama hata tunayo idadi kamili au data kamili, lakini tunaona kabisa kwa mfumo huu sisi halmashauri pia tutaongeza mapato ikiwa ni pamoja na kupunguza matumizi ya migambo, sijui mkurugenzi kufuatilia mapato, malalamiko, mwananchi anasema ameonewa. Lakini moja kwa moja tumeelewa vizuri kwamba ushuru huu kwanza utalipwa na mnunuzi, mwananchi hata hatutamgusa. Lakini pia ukusanyaji wake sisi kama halmashauri hautatugharimu ufuatiliaji tena wa mapato. Na mimi ningependa sana katika mazao tutakayoanza nayo yaliyoko mkononi, naamini baadhi tumelima mwaka huu, kwa hiyo baadhi, lakini mazao mengine ambayo tunayo mkononi pia maharagwe. Nilikuwa nateta na mkurugenzi wangu hapa kwamba sasa jambo hili ni la kusubiri mpaka tuje kwenye baraza la robo nyingine, wataalamu wa chini ya mkurugenzi, mkiweza hebu andaeni paper hii, sisi kesho bahati nzuri tunalo baraza la madiwani, tuipitishe ili mpango kazi huu uanze mara moja. Kwa hiyo sisi mpango huu tumekubali. Nikushukuru Mheshimiwa DC kwa kuwa na ubunifu wa hali ya juu kutafuta nini tufanye, na sisi lazima tutakuunga mkono kwa 100%. Tutatoa ushirikiano, sisi ndio tuko na wananchi kule chini, tutakwenda kutoa elimu.
Kukutana hapa ni kuanza safari mpya, kutengeneza mustakabali mpya ambao utatuwezesha kuendeleza jitihada zetu ambazo tumezianza za kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo kwenye wilaya yetu ya Gairo. Lakini safari ya kuwawezesha wakulima wa wilaya ya Gairo kuweza kupata tija ya shughuli zao za kilimo ambazo wamekuwa wakizifanya. Wenzetu kutoka sekretarieti ya mkoa kwenye idara hiyo ya viwanda, biashara na uwekezaji, lakini mtu anahusika na vyama vya ushirika, mrajisi wa mkoa, wenzetu wanaohusika na masoko, lakini pia hali kadhalika wenzetu wanaohusika na stakabadhi na ghala. Timu hii yote inakuja kutujengea uelewa, inakuja kutujengea uelewa juu ya mfumo gani hasa ambao utatusaidia katika kukabiliana na changamoto hii ya masoko. Na mfumo wenyewe ni wa stakabadhi ghalani, lakini pia mifumo mingine ambayo tunaweza tukaona au wanaweza wakatushauri ni madhubuti katika kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo tuliyokuwa nayo. Ni mfumo gani ambao tunapaswa kuutumia ili tuweze kuhakikisha kwamba mkulima anapata ile bei iliyokuwa sahihi, lakini halmashauri hali kadhalika ipate mapato yanayostahili, na mwisho wa siku tufikie dhamira yetu ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu.
Ya wakulima wanakuwa na nguvu ya pamoja. Nikisema nguvu ya pamoja ni kwamba wanakuwa na maamuzi ya kuamua bei wanayoitaka, wauze wakati gani. Lakini kingine ni kuunganisha masoko ya ndani na masoko ya nje. Mfumo huu ukiwa tu mwenyewe hapa ndani akapita dalali, huwezi jua anapeleka wapi, wala huwezi jua bei halisi. Lakini sasa inaunganisha masoko ya ndani na ya nje, kwa sababu wanunuzi anaweza akawa ndani ya nchi au nje ya nchi na bado akanunua bidhaa iliyoko hapa Gairo.
Ufuta, korosho, mbaazi na maharage tuingize kwenye stakabadhi ghalani, kwa sababu tumeona faida tulizofundishwa mazao